Ni jambo lipilo.
Kutana na mtume na nabii wa urejesho aliyepewa kipawa cha kukomboa na kuponya maelfu ya watu, Dr. Peter Nyaga.
Shetani amekuonea miaka mingi, lakini Yesu ameingilia kati. Nasema shetani na wachawi watapigwa kipigo cha umbwa leo. Haleluya, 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 haleluya. Ni wakati wa mwanamke, uzao wa mwanamke, pokea ukombozi.
Je, unasumbuliwa na majini? Majini yanakupiganisha usiku? Watu wengi wamefunguliwa. Sikiliza mama huyu aliyekuwa anasumbuliwa na majini, alipokuja RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe alifunguliwa.
Piga kelele uendewe. Piga kelele uende.
Nitaenda wapi?
Eh?
Nitaenda wapi?
Muko umezaliwa humu.
Mimi nimezaliwa huko huko. Nitaenda wapi?
Eh?
Nitaenda wapi mimi?
Umezaliwa humu. Humu ndani. Mumekaa miaka mingapi?
Miaka yote.
Eh?
Miaka yote.
Miaka yote mnakaa ndani. Leo nakutoa uende kuzimu. Toka, piga kelele. Ondoka, ondoka, ondoka. Aga, aga, sema kwa heri.
Naondoka.
Sema kwa heri.
Kweli, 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 kweli.
Kwa heri. Kwa heri. Total deliverance, makofi ya juu kabisa. Sema fire. Gusa mtu mwambie total deliverance. Mugusa mtu mwambie total deliverance.
Karibu katika ibada zetu mbalimbali ndani ya wiki. Jumatano ni ibada ya maombezi kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 6 mchana, na Ijumaa ni kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 6 mchana. Jumapili sasa ni saa 12 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana kila siku za Jumapili. Hizi ni ibada za ukombozi kwa damu ya Yesu. Hizi ni ibada za kukombolewa kutoka kwa mizimu, kutoka kwa majini, kutoka kwa